Kwa habari za michezo,
Chama pale Haruna aka Chama
burudani,
Nahamia Simba Sports Club. Asante.
uchambuzi makini kutoka kwetu,
Ndio mpira kuna muda unapata mko juu, muda mwingine.
usajili.
Meddie Kagere.
Hakikisha umebonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Asante. Yes, bana, striker wa Yanga anayehusishwa na Simba jana aliibuka Jangwani yalipo makao makuu ya klabu hiyo na kuwaambia vigogo wa klabu hiyo kuhusiana na ukweli wake. Kwa mujibu wa kaimu katibu mkuu wa klabu ya soka ya Yanga Simon Patrick, Morrison amewaonyesha kidonda kilichopo kwenye kidole kikubwa cha mguu wake ambacho anasema ni moja kati ya sababu iliyomfanya asisafiri na timu kwani asingeweza kucheza. Kidole chake kiliumia kwenye mechi ile ya kirafiki na Transit Camp na kilitoka ukucha kabisa. Kosa lake alilofanya ni kutotoa taarifa rasmi kwa club na kuamua kukaa kimya, lakini pia tumemweleza kosa lake na akakiri kuomba radhi kwa mashabiki na viongozi wa Yanga. Hivyo atajiunga na klabu ya soka ya Yanga siku ya Alhamisi hii, na hayo ni maelezo ya Simon ambaye ni kaimu katibu mkuu wa klabu ya soka ya Yanga. Kuhusu mkataba mpya na Yanga wa miaka miwili, Simon ambaye pia ni mwanasheria wa Yanga alisema walishaupeleka kwenye shirikisho la mpira hapa nchini Tanzania ni TFF tangu mwezi Machi, ambapo aliweza kuingia kwenye makubaliano hayo. Anaweza kueleza, mbona muda mrefu toka mwezi wa tatu, sisi tunajua ni mchezaji wetu halali tangu mpaka 2022 na kila kitu kipo wazi, ingawa mazungumzo yetu ya jana hayakuhusu kabisa mkataba huo ambao alisaini na Engineer Hersi Said. Huyo ni mchezaji wetu, hayo mambo mengine watu wanaongea tu, alisema kiongozi huyo kwa kusisitiza hawana wasiwasi juu ya hatma ya mchezaji huyo na tetesi na taarifa nyingi ambazo zinahusisha yeye na klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam kuanzia alivyogoma kuweza kwenda mkoani Shinyanga. Simba imekerwa sana na tetesi zinazoendelea kwenye mitandao ya kijamii zikiwahusisha na striker nyota wa Yanga Bernard Morrison, lakini wamefunguka kwa kuhoji mambo manne ya msingi. Morrison kwenye sauti hiyo inayosambaa ambaye amekiri ni yake, amesema kuwa Simba walimpa ofa ya dola 10,000, yani shilingi milioni 23 za Kitanzania ambazo zilitoka kwa aliyetajwa kuwa rais wa Simba. Ofisa mtendaji mkuu wa Simba Senzo Mazingisa alipoulizwa kuhusiana na ishu hiyo ya Morrison alionyesha kukerwa na klabu hiyo kuhusishwa na tetesi. Senzo alisisitiza mambo manne, kwamba hawana uhakika kama sauti hiyo kweli ni ya Morrison. Pili, amtaje aliyezungumza naye. Lakini tatu, Simba haina cheo cha rais na vile vile hawana wakala yeyote rasmi wanayefanya naye kazi ya usajili. Hivyo kama amekutana na mtu ambaye alijitaja kama rais wa Simba ama wakala wa rais wa Simba, basi huyo mtu ni tapeli na pengine afikishwe kwenye vyombo vya sheria. Ni ngumu kudili na sauti kama hizo kwa vile hatujui chanzo chake ni nini. Sijui vile vile Morrison alikuwa anazungumza na nani, au kama kweli yule alikuwa anasikika anazungumza kama ni Morrison kweli, lakini wanazungumza ishu ya wakala rais. Sisi hatuna rais, nafasi kama hizo klabuni lazima wataje wamezungumza na nani, alisema Senzo Mazingisa, CEO wa Simba. Lakini pia ni ngumu sana kutoa ufafanuzi wa kina kwenye sauti kama ile bila kuwa na taarifa rasmi zinazoeleweka, alisisitiza Senzo mwenye uzoefu na soka la bara la Afrika. Lakini pia baada ya Senzo kuweza kutoa maelezo hayo, kocha mkuu Luc Eymael ambaye ndiye alimleta Morrison nchini anasema timu ikirudi Dar es Salaam, kitu cha kwanza ni kuwashinikiza GSM na uongozi wa Yanga umuoneshe mkataba mpya wa mchezaji huyo unaodaiwa kusainiwa mwezi Machi katika kipindi kile cha virusi vya ugonjwa wa corona. Anasema akiwa Ubelgiji alielezwa kuwa Morrison tayari amesaini mkataba mpya wa miaka miwili na aliona picha zimeenea katika mitandao ya kijamii akiwa katika tukio la kusaini mkataba na mkurugenzi wa uwekezaji ndani ya GSM, hapa namzungumzia Engineer Hersi Said. Nataka kuonana na viongozi hao wakiwa na mkataba wa Morrison mkononi ambao umeshasainiwa kwa kutumikia timu hii kwa miaka miwili mingine mbele, alisema Eymael. Ambalo nalifahamu mpaka sasa, Morrison amesaini miaka miwili na hizo taarifa ambazo zinaenea kwenye mitandao ya kijamii kwamba amesaini Simba kwangu si za kweli na mimi sitaki kuliamini hilo, aliongeza Luc Eymael. Lakini nataka nijiridhishe kweli kwa ushahidi kabisa katika hilo ambalo nalizungumza baada ya kurudi Dar. Nikionana na viongozi pamoja na GSM, nataka wanionyeshe mkataba mpya wa Morrison kama ambavyo tumekubaliana, na sio tetesi hizi ambazo zinamhusisha Morrison na kujiunga na klabu ya soka ya Simba.
Simba? Lakini pia nimezungumza na Morrison mwenyewe na kunieleza kuwa nikirudi Dar tutakutana wawili na tutazungumza jambo hilo, lakini kama kutakuwa na sakata lingine lolote tofauti na hilo tutalijua mara baada ya msimu kumalizika, aliongeza Luc Eymael ambaye ni kocha mkuu wa Yanga. Katika hatua nyingine, Eymael alisema Morrison ni mchezaji mzuri ambaye kila timu au kocha hapa nchini anatamani kuwa naye. Ndiyo maana hashtuki sana anaposikia tetesi hizi akihusishwa na klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Kwa hiyo hizi ndio taarifa za Morrison, lakini pia imeibuka kashfa katika soka letu katika kipindi hichi ambacho Bernard Morrison imesambaa mitandaoni ile taarifa ya kwamba amehongwa kiasi cha dola 10,000 za Kimarekani ambazo ni shilingi bilioni 23 aliyepewa na wakala mmoja kama akishika uchumba kwa ajili ya kuhamia katika klabu ya soka ya Simba pindi mkataba wake na Yanga ungefikia tamati mwishoni mwa msimu huu. Hata hivyo, Morrison ambaye ni raia wa Ghana mwenye uzoefu na soka la Afrika aliamua kusaini mkataba mpya na klabu yake ya Yanga. Sasa inasemekana anadai dau lake la kishika uchumba ambalo ni kinyume na sheria. Kama Yanga haikupewa taarifa na klabu yoyote nyingine iliyomtaka Morrison, basi kishika uchumba hicho alichopewa pengine ni haramu na kinaweza kisiweze kurejeshwa. Jambo hili lilikotokea kwenye karne hii ya sayansi na teknolojia linatia ukakasi kidogo. Kuna maswali muhimu ya kujiuliza ndani ya sakata hili. Swali la kwanza, je, Morrison anasema kweli? Swali la kwanza muhimu la kujifunza ni kwamba endapo Morrison anasema ukweli kuhusiana na swala hili. Mpaka sasa tumemsikia Morrison tu, hatujasikia upande mwingine wowote. Yeye mwenyewe ndiye ambaye anatoa taarifa za kupewa fedha na yeye mwenyewe ndiye ambaye ametoa taarifa za kudaiwa fedha na wakala huyo. Anasema kweli au alikuwa anajiongeza thamani kwa watu ili Yanga ivute pesa ndefu katika mkataba wake mpya aliosaini March mwaka huu? Wakati mwingine hii ni mbinu ya wachezaji kulipwa wanaojua kujitengenezea mipango. Huyu Morrison ana uzoefu sana na soka la Afrika, kwani amekaa sana Afrika Kusini na amecheza mechi nyingi na anaelewa jinsi ya kucheza na akili za viongozi na mashabiki. Isitoshe, amekaa Dar es Salaam na anaelewa jinsi mashabiki wa Yanga na viongozi wanavyomkubali. Hili bao lake dhidi ya Simba ambalo mpaka sasa wanasiasa wanalisifia ndio linamtia uchizi kabisa. Hata hivyo, rekodi huko nyuma zinaonesha usiwaamini sana watu wa Simba, Yanga na Azam inapofika kwenye swala la mchezaji kwenye mpira wa miguu kama Bernard Morrison. Mara nyingi wamekuwa wakifanyiana uskauti humu humu nchini na kugeukana wenyewe wenyewe, pengine kwa kutaka sifa kwa wanachama au kwa shinikizo la baadhi ya watu fulani. Hesabu za wachezaji wa kigeni ambao wamewahi kucheza katika klabu hizi kubwa tatu nchini kama kina Donald Ngoma, kina Aubrey Chirwa, Yo Beko, Sergi Pasco Wawa, Edwin Mukenya, Emmanuel Okwi, Mike Baraza ni miongoni mwa mastaa wengi ambao wa kigeni walicheza timu hizi kwa mfumo huu ambao Bernard Morrison anaweza kuutaja. Lakini swali la pili, wakala huyu ni nani? Morrison inabidi abanwe amtaje wakala huyu kwa sababu sio wakala wake binafsi, ni mtu ambaye Morrison anadai ametumwa na rais wa Simba. Pia rais wa Simba ni nani? Swali la tatu la kujiuliza. Upande wa uongozi wa klabu ya soka ya Simba hakuna mtu ambaye anafahamika kwa cheo hicho cha rais wa klabu ya soka ya Simba. Hivyo kuna upande wa CEO ambaye ni Senzo Mazingisa, lakini pia upande wa mwenyekiti wa bodi anaitwa Mohamed Dewji ndiye ambaye anamiliki asilimia 49. Kwa hivyo cheo ambacho cha rais wa Simba hakijajulikana mpaka hivi sasa. Morrison alikuwa anazungumza na mwakilishi wa nani? Lakini pia swali la mwisho la kujiuliza, Simba ni nani na nani ni Simba? Hili ni swali zito dogo. Mara ngapi tumeona baadhi ya wanachama au mashabiki wa timu kubwa wakisajili wachezaji na kisha kuwapeleka klabuni? Vipi kama kuna shabiki au mwanachama aliamua kufanya dili hili na kujipachika jina la rais wa Simba au wakala wa Simba? Alikuwa anajiwakilisha yeye mwenyewe ama anaiwakilisha Simba? Yes, hii inawezekana pia ikawa ni tatizo. Kuna watu ambao wanaweza kufanya kazi undercover bila kujitaja hadharani ikiwa ni nani, lakini dili likifanikiwa baadaye wanaweza kuonekana ni mahero na wameweza kuisaidia club katika changamoto hiyo ya kupambana katika kutafuta wachezaji. Hata hivyo, sio mbaya sana kama tukisubiri kujua mwisho wa hili, tusihukumu mapema.
Ngoja liishie hapa swala hili, alafu tutakuja kuliendeleza pale hatma yake itakapoweza kupatikana. Hili ni swala la Bernard Morrison na tunaendelea kukusogezea makala tofauti tofauti zikimhusisha nyota huyu kutokea pale nchini Ghana. Hebu nipe mawazo yako kuhusiana na tetesi, comments na vitu vingi sana ambavyo vinaendelea kuhusiana na Bernard Morrison. Unahisi ni jambo gani ambalo linaendelea kwenye kichwa cha Bernard Morrison? Hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.